Ya kwanza mimi nashukuru Mungu kucheza mechi ambayo ni kipimo kizuri kwangu, maana nimeshacheza mechi na timu za Premier takriban sasa hivi 6 sasa, na nimeona kwamba kadri siku zinavyokwenda wachezaji wangu wanabadilika. Ingawa leo nimecheza nikiwa na wachezaji 7 wako injury. Chuji anaumwa, Mnyate anaumwa, Anthony Matogolo na wengine wengi. Lakini hiyo sio issue, kwa maana nimesajili wachezaji kwa ajili ya Premier League. Lakini performance ya timu yangu nimeifurahia kwa jinsi walivyocheza, ingawa hatukupata goli.
Labda Simba wewe unaizungumziaje?
Mimi nasema Simba timu nzuri. Labda kitu ambacho Simba walichokuwa wamekosea wakati wanataka kuanza kucheza na sisi, wao walikuja kwa ku undergrade sisi, kuona kwamba sisi labda hatuna uwezo na wao timu yao iko vizuri kuliko ya kwetu. Na hata kabla hatujacheza baadhi ya wachezaji walisema kwamba sisi tuna vijana wanapenya, mtafungwa goli 5. Mimi nikamwambia uwezo wenyewe wa kunifunga goli 5 hakuna, twende tukacheze mpira. Alafu kingine, na ujua uwanja huu walivyokuja walicheza kwa nguvu kwa kutaka kupressurize ili waweze kupata goli za mapema. Kwa hiyo kadri muda ulivyokuwa na goli hawapati, morali imeshuka, timu yangu na kuweza kutulia na kucheza vizuri. Ingawa nasema tukupata goli, lakini performance mimi nimefurahia, especially backline na midfield imecheza vizuri sana. Kwa hiyo kutokana na hizi mechi ambazo nacheza, najua kabisa na muda kidogo wa kwenda kurekebisha na hatimaye kupata timu bora kabla ya ligi kuanza.
Tarajie nini sasa hivi kutoka kwa Mwadui?
Mimi nimekwambia mimi ndo nakuwa bingwa katika mwaka huu. Nikisema hivyo watu wanacheka na kuniona mimi mwenda azimu. Lakini si mnajua kwamba sisi wote tutakufa, lakini tutakufa lini? Kwa hiyo kama wenzetu washatangulia wamekufa, na sisi tutakufa. Kwa hiyo tegemea kwamba mimi timu yangu itakuwa bingwa. Tuko katika mashindano. Mimi ninaposema kwamba tutashinda, nitajieni nyinyi katika timu ambayo zinaanza ligi msimu huu mpya tarehe 12 mwezi wa 9. Ipi nyinyi mmeiambia kwamba ndio itakuwa bingwa? Kwa nini mimi nikisema kwamba nakuwa bingwa watu wananiona kama nafanya hadithi za Abunuwasi? Kila timu ambayo imejipanga, kila timu ambayo imesajili, kila timu ambayo iko katika mashindano, malengo yake ni kushinda. Ni kama nyinyi sasa hivi mko kazini, lakini hakuna anayepata mshahara tarehe 1. Mshahara mnapata tarehe 30 baada ya kufanya kazi. Kwa hiyo na sisi tutapambana kwenye mbio ndefu. Alafu baada ya pale ndio bingwa atapatikana. Lakini kwa timu yangu nilivyoiandaa na makosa ambayo nimeona kwa kuirekebisha, kwa nini nisiwe bingwa? Kama ambavyo najua nitakufa, mimi najua vile vile ubingwa unawezekana kama tuko kwenye kushindana.
Kabla ya ligi kuu kuanza, unategemea kucheza na timu yote kubwa, mchezo wa kirafiki?
Timu kubwa kama ipi? Hakuna timu kubwa, kuna timu kongwe. Kama Simba sio timu kubwa, Simba timu kongwe, Yanga timu kongwe, hata Mwadui ni timu kongwe vile vile. Kwa sababu mimi nikiwa nacheza miaka ya 70 na kitu, nyewe wengine hamjazaliwa. Nimecheza na Mwadui kule, Mwadui ilishuka katika kipindi cha miaka 29, mimi ndo nimeenda kupandisha. Sasa hiyo timu sio kongwe, lakini tu watu wanafikiria kwamba ukitaja Simba, ukitaja Yanga uogope. Jamani, hauwezi kujificha kwenye matembele. Watu wote tuko sawa sawa tu.
Ni kwamba uliingia kwa ajili ya kuwazuia Simba wasicheze na kuwashambulia sana, ndio sababu ya nyie kutokutengeneza nafasi, ama ni aina tu ya mchezo ambao ulikuwa umeamua kwa siku ya leo?
Kwani Simba na wao wametengeneza, na wao wangetufunga?
Naongelea kwa timu yako.
Sasa wewe ukitaka kumsifia babako anaenda mbio, msifia na anamkimbiza. Akawa ukizungumzia Simba, sisi wazungumzia na Simba, tumecheza na Simba, wao mbona hawakutufunga?
Tuongelea swala la nyie kutengeneza.
Mimi nafasi tumetengeneza, tunataka tutengeneze nafasi gani? Kwani tumepoteza goli nafasi ngapi za kufunga? Kinachotakiwa kufunga, anatakiwa punda sio mlio.